No. Umewezaje kutoka nje wakati mlango umefungwa? Mwanangu. Nini shida? Angalia hivi ulivyotoka nje hivi kweli? Mimi mbona sikuelewi?
Mke wangu.
Wewe umewezaje kutoka nyumbani? Umetokaje yani na wakati mlango umefungwa vile vile tulivyofunga?
Hata mke wangu nashangaa.
Njoo kwanza basi pumzika.
Kinyonga, kwa nini unakuwa mtata kulipa kodi yangu?
Ndio. Hali ngumu sasa hivi. Niachie kama wiki tu hivi, nitakuletea kodi yako.
Huo sio utaratibu wangu. Nataka kodi yangu.
Mume wangu, vipi na wapangaji wako?
Kuna mpangaji ananisumbua,
Ushaanza mume wangu tabu. Anakusumbua kafanyaje?
halipi kodi yangu kwa wakati.
Sasa kama hajapata, afanyaje jamani? Si unamvumilia?
Walinichangia tofali. Sasa basi nitamuonesha, na ngoja nimpigie simu.
Mwenye nyumba, mbona unanipigia simu?
Umeniona nimeshika simu hapa? Pokea usikie.
Halo.
Wana Kinyonga, nataka kodi yangu. Nataka kodi yangu. Na wewe ukiwaendelea kuwatetea yatakukuta.
Mzee Mkuki, Mzee Mkuki, Mzee Mkuki, Mzee Mkuki.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum maalim.
Mimi huwa sitikii salamu za watu wachafu.
Astaghfirullah.
Halafu pia mnasahau kuwa kwenye nyumba yangu nimeweka sheria zangu. Sasa mnavunja sheria zangu.
Sheikh Mkuki, yaani unatuita Waislamu wenzako unatuita sio wachafu? Da, ama kweli dunia sasa hivi inapokwendea inakwendea ukingoni mke wangu. Kweli Sheikh Mkuki wa kutuita sio wachafu?
Mume wangu, wewe ni Muislamu na umesoma dini. Mtu anapoteleza unapaswa kumkumbusha. Kwa hiyo mimi naomba tukitoka msikitini uende ukamkumbushe nyumbani kwake.
Basi sawa mke wangu, kwa sababu tunaambiwa tukumbushane muda wa ibada na pia tukumbushane kufanya mambo mema. Kwa hiyo mke wangu mimi nitamfuata nikamrekebishe, kwa sababu kurekebishana ndio jambo la zuri.
Sawa mume wangu.
Sawa mke wangu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatia heri.
Twende basi msikitini. Amina mke wangu, twende msikitini.
Dada. Dada. Vipi dada, mbona kama una mawazo sana?
Hamna ndugu yangu.
Nipo sawa. Hapana, ukiniambia upo sawa unanidanganya. Kwa sababu nimekuja hapa na kuita mara mbili mbili unitikii. Sasa hivi unaniambia upo sawa, sio kweli.
Amna mdogo wangu, umeshamaliza kazi zako jikoni?
Mimi kazi nimeshamaliza. Hapa tu kumebaki nikachote maji.
Sawa.
Lakini dada, naomba uniambie kwani shida nini? Unajua wewe leo upo sawa kabisa.
Nimekwambia mimi mdogo wangu, kuna wasiwasi lakini.
Hamna dada, unanidanganya. Unajua mimi nakujua vizuri tu. Leo upo hivi, kesho upo hivi, lakini leo nakuona kabisa haupo sawa. Naomba uniambie shida nini?
Ni kweli mdogo wangu, mimi siko sawa.
Shida nini?
Shida shemeji yako.
Shemeji yangu tena amefanyaje?
Tuachane na yule, ni mume wangu, sio kila kitu ukijua.
Hamna dada, napaswa mimi nijue. Kwa sababu mimi ndo ndugu yako ambaye tunaishi wote humu ndani. Hivi mfano tukikuta tatizo, tukiachana na shemeji, atauliza mwingine nani kama sio mimi?
Shemeji yako bwana kashaanza kuwasumbua wale wapangaji kule.
Kwa hiyo unamaanisha shemeji amerudia kama mambo yake mara ya kwanza
kabisa.
Kwa hiyo sasa dada, una maamuzi gani?
Mimi sina maamuzi yote mdogo wangu. Kumbuka wewe ni mume wangu.
Basi sawa. Tumwachie tu yeye mwenyewe anachokifanya ndio hicho hicho.
Sawa, endelea na kazi zako.
Haya, sawa.
Mke wangu, au wewe ndio umewambia wanicheleweshe kodi yangu?
Mume wangu, mimi wapangaji wako nawafahamu.
Kwa nini kila ninaloliongea wewe unatetea? Kuna ratiba yoyote ya ugeni hapa ndani?
Hapana.
Hebu nenda kamwangalie.
Mzee Mkuki, naenda kukutumia kodi yako leo hii. Naenda kwa wakala.
Hapana shemeji, kama hujafanikiwa hata kesho ukipata utaleta.
Ishia hapo hapo. Nahitaji pesa yangu leo hii hii.
Naenda kukutumia Mzee Mkuki.
Mume wangu, mbona mbaya hivyo?
Wewe ndio unawaambia wapangaji wasiniletee pesa yangu.
Nimekinai na umasikini wangu, nimekinai. Karibu, karibu, karibu. Karibu na kusikiliza shida yako.
Mganga, mimi nimekuja na shida.
Tuendelee na kusikiliza.
Mimi shida kubwa mume wangu mganga.
Tuendelee.
Yaani mume wangu ananitisha. Kitandani sipati mapenzi ya dhati. Alafu pia ni mshirikina.
Huyo baba alio mbaya. Anakunyima kitu. Mapenzi upati
kabisa mtaalamu.
Wakati sisi wanawake tunapenda hivyo vitu. Asa mpate bwana akusuuze. Tuendelee.
Sisi tuna nyumba yetu. Na hiyo nyumba amekaa pangaji. Yaani anawatisha.
Oh, huyo baba tuonekana leo mbaya. Na ninavata kwa mnene huyo. Mbona watu nawajua kwa kula. Asa nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo ninamaliza. Nitakupa dawa hapa. Mimi sitaki udogo uteseke. Ukiteseka sasa naumia mimi kwa sababu sisi sote jinsia moja. Sasa nitakupa huo itwa msipo. Unanielewa? Kwanza kabla ya kupa dawa niangalie nimedamshi. Nimedamshi tashtiti zangu mbona ikiwa kinaniongopea. Nimedamshi?
Ndio mtaalamu.
Hapa sasa ina shida, nitakupa dawa hii inaitwa msipo. Huu msipo huu utamweka katika maji ya kuoga. Akioga tu shughuli yake imeisha. Atakupenda, atajimwaga mwaga. Ila usisahau kufukuza kunguru. Mwa kunguru, wanielewa? Kamata hii. Usiogope, shika udugu. Hiyo na ndogo lakini kubwa, ina kazi nzito. Fanyia matumizi yako, Ogea, ukimaliza hapo muogeshe yule mume wako. Ila wewe usioge. Ah, wewe usioge. Aoge mmeo. Unielewa udugu?
Nakuelewa.
Udugu na tabasamu nzuri wewe. Haina shida basi. Naomba tu uende maana hapa nakaribia kurudi kwetu Jide mara moja naitwa, nasikia naitwa. Alafu nasikia kama viharufu. Unaweza ukaenda udugu. Sina mbambamba mwanajini mie sina mbambamba. Sina mbambamba mwanajini mie sina mbambamba. Hii hatari kweli kweli, mwanaume kama huyo mbinguni hafai. Napata uchungu mie.
Oh, Shehe Mkuki. Assalamu alaikum shehe wangu. Shehe, naona tangu tuhamie sija kuona baba mwenye nyumba yangu kuja kutusalimia. Kweli rafiki yangu hapa. Pia chengine nimekuja kukukumbusha muda wa swala umefika. Shehe,
Nimekupangisha humu, nimekupangisha kule.
umenipangisha kule.
Hapo umefuata nini?
Hapa nimefuata kama nilivyokuambia. Nimekufuata shehe wangu twende msikitini. Huu muda wa swala saa hizi, muda wa swala ushakaribia. Shehe wangu umekaa saa hizi hapo, unafikiri kinaendelea nini? Tukumbushane.
Alokuruhusu ukae kwenye masofa yangu nani?
Hamna Shehe Mkuki.
Hii nyumba yangu ni nyumba ya watu wazito. Siwezi nikakaribisha uchafu kama wewe. Naomba ondoka.
Shehe, kweli nimekuja kukukumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu, kweli nimekuwa uchafu?
Kwani we Mungu?
Hapana, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Funga safari, ondoka.
Lakini nafsi yangu bado inanituma nikwambie shehe wangu, muda wa swala twende tuka.
Nimekwambia ondoka.
Ina maana unisikii? Nimesema ondoka! Ondoka!